Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الله أكبر.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana wa habibana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi muhkami tanzilihi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala subhanahu ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Qala subhanahu ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. A'adhana Allahu minan nar. Khutba yetu ya leo ndugu Waislamu, tutazungukia kunako mada ambayo huenda sio mpya, lakini kama ilivyokuwa ada ya Qur'an, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa aliomba jambo wala hakuomba lingine, wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Allah ameomba tukumbushane, hakika ukumbusho huo utakuja kuwafaa waaminifu. Jambo lenye hakuomba Allah hakutuomba tuelimishane, kwa sababu anajua kwamba ma utitum minal ilmi illa qalila, hatukupewa katika elimu isipokuwa chache sana, kiasi ambacho hakuna yeyote ile miongoni mwetu atakayejinyanyua kwamba yeye ndiye mfalme, lazima marejeo iwe kwake. Hakuna, haiwezekani jambo kama vile hilo. Na ndio maana Allah alitaka tukumbushane katika yale ambayo Waislamu watazindukana kwayo. Na leo nimependelea tukumbushane kuhusu mlango ambao ni babul muraqaba, mlango wa kuonyesha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye ambaye anayavizia matendo yetu. Allah ndiye anayeyachunga, ndiye anayeyazunguka, na kwa ajili hiyo yeye ndiye atakayetulipa kwa kila moja ambalo tunakalolitenda katika maisha yetu ya kila siku. Na hapo kuna zile yale mambo ambayo kama tulivyozungumza katika khutba za nyuma yanamrejelea Allah peke yake Subhanahu wa Ta'ala, na mojawapo lenye litazungukia katika aya nyingi ambazo tumejaliwa kuzikusanya ni pale kuonesha tu kwamba Allah peke yake, wala hakuna yeyote ile katika viumbe wake mwenye alimjalia jambo hilo. Allah peke yake ndiye ambaye ana uwezo wa kujua vyote vinavyofanyika duniani na vinavyopatikana duniani na katika ule ule wakati ambapo kitendo kiko kinatendeka. Hiyo ni elimu yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, amejisifu kwayo peke yake. Alijipokesha kwayo hiyo ilmu ya yeye kujua jambo wakati linapotendeka popote pale litakapokuwa. Na mizani alijipokesha hiyo ilmu kwamba ni yake, maana yake hakuna kiumbe yoyote, sio binadamu tu, hakuna kiumbe yoyote mwenye anaweza kuitakidi kulijua jambo limetendeka sehemu kwenye yeye hayuko, eti ajue kwamba mimi ni jambo nalijua. Mtaziona aya namna gani Allah Subhanahu wa Ta'ala alizipanga. Acha kuwa nyuma ya msikiti wenye sioni nyuma yangu kuna nini au kule mbele kuna nini. Wewe mwenyewe uko mbele yangu, mimi niko mbele yako, haujui mimi niko nafikiria kitu gani ndani ya nafsi yangu. Lakini yale ambayo mimi nimeyaficha Allah anayajua, Yale ambayo yanakusudia wewe ndani ya nafsi yako Mwenyezi Mungu anayajua. Seuze yule mwenye kwa markaz, utajua aje tukio lilikuwa linatendeka markaz. Hiyo ni ilmu ambayo alijipwekesha kwayo Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala hakumjalia yoyote ile katika viumbe wake bila kubagua viumbe wake wote, hakuna mwenye alimpa ilmu hiyo. Na ndio maana Allah akajisifu kwayo kwamba hiyo ni katika ilmu zake, katika yale mambo ambayo alijipwekesha kwayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ila itakuwa ni uongo tuna udanganyifu ambao tunatendeana baina yetu sisi kwa sisi kwa ajili ya kuaminiana kwetu sawa na elimu zetu ndogo. Anasema Allah baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna Allaha la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa wa hadha fihi ihatatu ilmihi bil ma'lumat kulliha jaliha wa khafiha dhahiraha wa batinaha. Yukhbiru ta'ala annahu ya'lamu ghaiba samawati wal ard. Allah anasema hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuna jambo lolote ambalo linalomfichama, jambo hilo lipatikane duniani wala mbinguni, hakuna. Fanya utachokifanya, jua kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hilo jambo analijua. Ndio maana ameanza inna Allah, hakika ya Mwenyezi Mungu, la yakhfa alayhi shay fil ardi wala fis samaa, alimfichami jambo lolote iwe duniani au mbinguni. Kwa hiyo kama alivyoianza hiyo aya mwenyewe kuonyesha kwamba ni yeye peke yake ndiye ambaye kuna ilmu ambazo hakuna elimu ya aina yoyote, hakuna jambo la aina yoyote wala kitendo cha aina yoyote cha kinaweza kumficha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafuhumu mukhalafa ya aya ni kwamba sisi wengine wote wakubali katika viumbe wake kuna mambo mengi sana ambayo yanatufichama, mengi mengi sana ambayo yanatupenya, hatujui uhakika wake ni kitu gani. Una mtu mnashirikiana miaka 10, ni rafiki yako mpenzi, kumbe yuko anakufuatilia, ni mpelelezi, anakupeleleza, haujui maskini. Na japokuwa unajivunia kitu gani katika akili yako, mtu anakuja kutaka kukudhuru, haujui kama analetwa na kukudhuru. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo Mwenyezi Mungu alijipwekesha kwake yeye mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, kwamba hiyo ilmu ya yeye kujua yote yanayopatikana ardhini, ule wakati anatendeka anakuwa anayajua, basi ni hivyo hivyo na mbinguni ni hivyo hivyo, hakuna shirika anaweza kumficha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basir alijisifu kwa sifa kwamba yeye ni mwenye kuona. Mimi ninaona na yeye Mwenyezi Mungu amejisifu kwamba anaona, lakini kuna utofauti mkubwa sana wa yale macho ambayo Allah anajisifu kwayo na haya macho ambayo mimi nitajisifu kwayo. Mimi macho yangu mimi lazima nione kwayo, lakini Allah macho yake hana lazima ya kuona kwayo. Yeye macho yake hana lazima ya kuona, lakini mimi kama sina nayo sioni. Lazima niwe nayo ili niweze kuona. Yeye alazimiki hayo mambo, na ndio maana anazunguka kila sifa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amejisifu kwamba iko nayo, na ukajikuta katika binadamu aliwapa nayo, basi mtu asifikiri kama Mungu amejisifu ana mkono, basi na mimi na wangu. Kwa hiyo utakwenda na hayo masuala na majibu yenyewe tumetoka kuuliza kwenye jicho, na ndio sisi anavyorejea katika viungo vingine ambavyo Allah alijisifu kwamba iko navyo. Wewe lazima unavihitajia ili uweze kufikia katika malengo yako, lakini Allah havihitajii kusema yeye aweze kufikia katika malengo yake. Kwa hiyo ni utofauti mkubwa sana ambao unapatikana baina yake yeye na waja wake, na ndiyo maana kuna yale mambo ambayo alijua sana kwamba hakuna mwenyewe anaweza kayaweza isipokuwa yeye peke yake, na ndio maana akayajibakizia kwake yeye mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Likiwemo hilo la wewe kutokuwa na upeo wa kuyaona yale ambayo yako nje ya sehemu ambayo ulioko, haiwezekani. Hadi upigiwe simu na markazi, kuna tukio limetokea fasi fulani, kuna tukio limetokea. Hii ni hali yetu sisi binadamu. Je, hao ndugu zetu ambao tunashirikiana nao zaidi katika majini na wengineo, wao wenyewe wako na huo uwezo wa kuona yale ambayo mimi sioni mwanadamu? Tofauti yetu sisi na wao ni kwamba wao Allah sawa alivyowaumba, angetuacha tuwaone tungepata madhara sawa na maumbile yao, lakini wao na malaika Allah katika umbile alilowaumba aliwajalia wao kutuona sisi. Lakini masala ya kuona zaidi ya wenyewe wako kile kitendo kinatendeka haiwezekani. Mifano ni mingi sana ndani ya Qur'ani. Mfano wa kwanza nafikiri ni maarufu na julikana, Nabii Suleiman wakati alimkosa Hudhud katika lile anga ambalo wako safarini wanarejea, akasema vipi, mbona simuoni Hudhud hapa? Hakuna yoyote, na alikuwa na binadamu na majini, wala hakuna mwenye alisema mimi najua kwenye yuko, nimemuona hivi, namtizama naona nafasi kwenye yuko, msubiri atakuja. Hakuna isipokuwa alipokuja yeye mwenyewe kuja kuitoa habari. Kwa hiyo huyo ni ushahidi tosha kwamba hakuna mwenye yuko na uwezo katika viumbe wa Allah wa kuliona jambo Isipokuwa pale kwenye yuko yeye, zaidi hapo hawezi. Na wenyewe kabisa hao ndio kabisa majini aliwafia Nabii Suleimani mbele ya macho yao, wala hawakujua kama hata alifariki, mpaka wanalani na kulani mpaka siku ya kiyama aya itasomwa, falamma kharra tabayyanat aljinnu an law kanu ya'lamuna alghaib ma labithu fil adhabi almuhin. Yuko mbele yao kafariki, hawajui. Sasa hayo mambo ya kujua yote yanayotendeka katika ulimwengu na wakati ule yako yanatendeka, hiyo ni ilmu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amejipwekesha kwayo. Na hii ni katika aya ambazo zinaonyesha namna gani Mwenyezi Mungu kwa elimu yake ameyazunguka yale yote ambayo yanapatikana katika huyo ulimwengu. Kwa elimu yake tu ameyazunguka yale yote ambayo yanayopatikana katika ulimwengu, ardhini na mbinguni, na yale yanayotendeka yote kwa elimu yake tu Allah anajua kile chote kinachopatikana. Na hizo aya ziko nyingi, kad ahata bikulli shay'in ilma, Allah amekizunguka kila kitu kwa ajili ya ujuzi wake. Ujuzi wa Allah hauna mfano, wala hakuna mwenye atakuja kuupigia mfano kusema kwamba wala Mwenyezi Mungu ni mkubwa na kwamba ina wazungu na wenyewe sio wadogo. Hiyo haingii. Allah ana yake, alijiwekea yake peke yake, wala hakumjalia yote katika viumbe wake sifa kama vile hiyo. Kwa hiyo hiyo ni katika aya zinazoonyesha kwamba Allah anajua siri zinazopatikana mbinguni na ardhini. Na kuna aya zingine nyingi Allah ameonyesha kwamba kwa kuona kwake, kwa sawa na elimu yake, anaweza akaliona, anaweza akaisikia nyayo ya sisimizi juu ya jiwe kwenye usiku wa giza, nyayo ya sisimizi. Mimi na wewe hata wenye mko mnapita hapa hatukusikii wala hatujui. Kwa hiyo hiyo ni katika mambo Allah Subhanahu wa Ta'ala amejipwekesha, na wala sipatikani yeyote katika viumbe wake ambaye atakuja kudai kwamba mimi ninaweza hilo jambo ama nalijua, kama jinsi walivyofanya majini katika zama kabla ya Suleiman ama baada ya Suleiman. Walionyesha hicho kitendo kutaka kuwaonyesha watu kwamba Nabiiullah Suleiman alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam alikuwa anatumika na majini, na hajakuwa ni karatasi waliziunda wao, sawa na riwayati mbalimbali za tafsiri ambazo zilipokelewa. Wakamwambia mnaona kama yeye alizungumza na majini, kama alizungumza na wadudu wenye kutembea chini katika wasisimizi, kama aliwatumikisha viumbe mbalimbali, ni kwa sababu ya uchawi wake. Na wakawa wanafanya vitu kwa ajili ya kwenda kuiba zile siri ili waoneshe watu kwamba wao wanazijua elimu zenyewe, wenyewe hawana uwezo nao. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuwafedhehesha akawaandalia tukio la kumuua Nabiiullah Suleiman mbele ya macho yao, na wao wasijui. Kila mtu azindukane, au anakuwa anatuambia mambo yenyewe sisi hatuoni mbele ya macho yao, au mbona hawajaviona? Kwa hiyo akazindukana yule ambaye Allah alitaka azindukane. Allah analeta aya nyingine anasema, alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin, huwa alladhi yaraka hina taqum lisalah wahdaka fi jawfi al-layl wa yara taqallubaka ma'a as-sajidina fi salatihim ma'aka qa'iman wa raki'an wa sajidan wa jalisan innahu subhanahu huwa as-sami'u litilawatika wa dhikruka al-alimu biniyatika wa amalika. Allah anasema hakika yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye anayekuona yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama pale unapokuwa umesimama uko unasali. Sala gani? Ima unasali swala za sunna iko peke yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, au iko anasali pamoja na masahaba zake. Allah anasema kwamba hayo anayaona. Watakallubaka fi sajidin, na vile vile na mitikisiko yako ambayo unayoifanya pale unapokuwa umesimama, ukirukuu, ukiinuka, ukisujudu, hadi hata kwenye umekaa. Allah anaiona hii mitikisiko ambayo uko unaifanya. Hakuna jambo ambalo linampenya. Jambo lenyewe kati yetu sisi hapa, mtu anaweza kasali sala karibu yako wala usioni kituko chenye amefanya. Kinakuja kuona na mwenyewe yuko nyuma, bwana ulimuona jamaa yako kisa alifanya lipa rakaa moja. Mimi sikuona kisa lipa rakaa moja, ndio amesali karibu yako. Sasa Allah yeye anamuonesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba na ile mitikisiko yake midogo midogo inayopatikana katika swala anaijua. Anasema yeye ambaye Allah ametakasika ni mwenye kusikia kile kisomo ambacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye Allah ni mwenye kusikia ule utajo pale tu anapokuwa yuko anamtaja Mola wake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapokuwa yuko anamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah anausikia ule utajo wake. Na vile vile ni mjuzi, anajua kwa nini anasali kwa ajili ya kitu kingine ama anasali kwa ajili yake Allah. Kwa nini anaamini kitu kingine ama anamwamini Mwenyezi Mungu peke yake.
Allah anaijua nia, anajua yale makusudio ya ndani ya moyo wa kila mmoja wetu. Hichi kitendo kwani ulikifanya? Jifiche, fanya mambo yako, jitetee kwa njia za huku na huku. Sio kila mwenye anakuwa ameitanguliza hoja kwamba lazima apatie. Hata shaitani alayhi laana analaaniwa hadi siku ya Kiyama. Aliitoa hoja pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwamrisha kumsujudia Adam pamoja na wale ambao walioamrisha. Yeye alionyesha kwamba vipi ya Allah, mimi nitamsujudia kiumbe? Udhuru wake aliutanguliza akasema, mimi niliumbwa katika moto na huyo Adam ambaye ananiambia mimi nimsujudie kaumbwa katika udongo, vipi? Yeye kwa fikra yake maskini, na aliona kwamba labda ni hoja tosha ambayo lazima amueleweshe Mwenyezi Mungu, akafikiria kwamba moto ni bora kulikoni udongo, na hali ya kuwa kitu kikiwa katika moto kinateketea, lakini vitu kiviweka ndani ya moto vinapata uhai, katika udongo vinapata uhai. Kumbe uhai unahuisha, lakini moto unafisha. Yeye akasahau rai kama vile hiyo. Kumbe sio kila mwenye ana hoja yake kwamba lazima ifuatwe ama inakuwa ni ya maana. Hapana, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuonyesha kwamba anazijua nia zetu, japokuwa mimi utanidanganya au mimi nitakudanganya wewe, lakini Allah anajua kwani ni mimi nafanya hicho kitendo ndani ya nafsi yangu, nakifanya kwa ajili gani? Wema, Uislamu, kujikurubisha kwake Allah, ama ni unafiki ninautumia, ama natafutia zangu maisha, ama natafuta kitu gani? Hapo pote Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua kitu gani ambacho unachokusudia na matendo unayoyatenda. Bila shaka anajua umeyatenda kwa ajili ya nani. Kama ni kwa ajili yake atakulipa kwayo, na kama ni kwa ajili ya sio kuwa yeye atakuacha wewe na kile ambacho unachokiabudu kikupe yale ambayo unakusudia. Araita aya nyingine anasema ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfi sudur. Qala Ibn Abbas radiyallahu anhuma ya'lamu Allahu ta'ala min al-'ayni fi nadhariha hal turidu al-khiyana am la. Allah anasema ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfi sudur. Allah anajua khiana ya jicho, kutizama kwako wewe Allah anajua ulikusudia khiana au ulitizama kwa kheri. Kwa kutizama tu umetizama kitu gani? Mimi nikikutizama nitaona labda unatizama labda ule ukuta ama unatizama gari lenye kupita, lakini Allah anajua we mtazamo wako tu ni wa khiana ama ni mtazamo wa nia nzuri. Allah analijua. Wama tukhfi sudur, na yale ambayo uliyoyaficha katika nafsi yako. Yule mwanamke ambaye umempanga mpangilio naye wa kuonana naye, je, ulikuwa unakusudia kumzini ama kuto kumzini? Unakusudia kumtapeli mali yake ama kuto kumtapeli mali yake? Kile ambacho unachokificha ndani ya nafsi yako, basi jua kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anakijua. Na haya yote ni katika yale yale tunarejea kwamba ni ilmu ambazo Allah amejipwekesha kwazo, kuyajua yale ambayo yako ndani. Kama mimi nadanganya, Allah atajua nadanganya. Na hayo sio binadamu tu, viumbe wote, awe jini awe nani, Allah anajua malengo gani anamfanyia hicho kitendo akifanya. Kwa sababu sisi binadamu na majini tuliumbwa kwa shabaha moja ya kuja kuzitekeleza ibada, kuwa watiifu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumtakasie Mwenyezi Mungu nia. Na ndio maana Allah akawa ameleta aya kuonyesha kwamba shaitani ni sifa wala sio jina la mtu au la kiumbe. Ni sifa ambayo inayompata mmoja katika viumbe. Akiwa muovu binadamu ni shaitani, akiwa muovu katika majini ni shaitani. Na ndio maana hiyo sifa watu wasichukue kama jina, ni sifa. Sasa hiyo sifa ikikupata wewe ndugu Muislamu, jua kwamba wapi kwenye huko Allah ataijua nia yako, kwa sababu unaweza kutuonesha uinje kama mimi ni mtu mzuri, lakini undani wako Allah anajua kwamba wewe ni katika mashaitani. Wenyewe anajua kama mwisho wao ni moto, Allah atukinge. Kwa hiyo Allah anajua yale ambayo nafsi zetu zinayaficha. Kama ninataka kufanya jambo baya, Allah anajua. Kama ninakusudia kheri, Allah anajua. Kama ninatetea kwa ajili, najua kama kweli niko katika haki, Allah anajua. Na kama ninajihami, Allah atajua. Kwa hiyo watu tuache kufanya mambo yenyewe ya ujanja, tunafikiri kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hatatulipa. Mimi ninaweza nikakuelewa, wewe unaweza ukanielewa, lakini yule ambaye atatulipa mimi na wewe anajua uhakika wangu na anajua uhakika wako. Kwa hiyo huyo ndiye ana haki zaidi, kwa sababu hakuna jambo lenye linampenya na yote bila shaka anayajua. Basi watu wana haki zaidi ya kuweza kufuatilia na kumuokopa yeye, kwa sababu yeye ndiye ana haki zaidi ya kuokopa, wala sio yoyote katika viumbe wake. Analeta aya nyingine anasema, huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayamin awwaluha yawmul ahad wa akhiruha yawmul jum'a thumma istawa 'ala al-'arsh istiwa'u yaliqu bi jalalihi fawqa jami'i khalqihi ya'lamu ma yalij fil ard Min hubbin wa matar wa ghayru dhalik wama yakhruju minha min nabat wa shajar wa ghayru dhalik wama yanzilu min as-sama' min al-malaika wal aqdar wal arzaq wa ghayru dhalik wama ya'ruju fiha. Allahu akbar, min al-malaika wal arwah wal ad'iya wal a'mal wa ghayru dhalik wa huwa ma'akum aynama kuntum. Faqawluhu subhanahu wa ta'ala ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Allah anasema subhanahu wa ta'ala katika hii aya ambayo inapatikana katika Suratul Hadid, yeye Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye ambaye aliumba mbingu saba na ardhi saba katika siku sita. Wanasema mmoja katika wafasiri kwamba ni kuanzia ahad au ahad Jumapili hadi siku ya Ijumaa, hizo siku sita ndio aliumba hivyo vitu, kisha akawa amestawi katika arshi yake. Kustawi katika arshi yake yeye ndio anakokujua namna gani alivyostawi, wala hautasema kwamba kustawi kwake ni kama vile anavyokaa khatibu hapa katika baina khutbatain, hautasema hivyo. Allah anajua yeye mwenyewe. Alistiwa'u ma'lum, lakini kaifiyatuhu majhul wa su'alu anhu bid'a. Allah subhanahu wa ta'ala namna gani alivyostawi katika arshi yake vinajulikana. Allah kastawi inatosheleza. Kama kisi tumesema Allah anaona, lakini kuona kwake sio lazima kuwe kama kwangu, na bila shaka ni tofauti na kustawi kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye peke yake ndio anajua kwa amestawi aje, namna gani alivyostawi haijulikani. Allah subhanahu wa ta'ala ndio anajua. Na mtu kukaa na ulizia swala kama vile hilo ni bid'a, anakuwa amefanya bid'a. Kwa hiyo Allah anaonyesha kwamba ameziumba mbingu na ardhi, na ndio maana hakuna jambo gani linaweza likamfichama katika hivyo vitu. Anaendelea kusema sifa za hivi vitu au harakati zinazopatikana katika hivi vitu aina mbili, ili tuone kwamba hakuna jambo lolote linaweza kumfichama Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema ya'lamu ma yaliju fil ardh, Allah anavijua vyote vinavyoingia ndani ya ardhi. Allah anavijua. Mbegu ikiingia anajua, aina za wadudu na wanyama wakiingia Allah anajua, na vingine kama mvua ikiingia ndani ya ardhi wala haijaingia Allah atajua subhanahu wa ta'ala. Wama yakhruju minha, na vile vile vinavyotoka ndani ya ardhi Allah subhanahu wa ta'ala anavijua, ikiwa ni mazao yetu tumepanda maharage na vinginevyo, miti ambayo tunaipanda inatoka tunaiona, na vingine vingi vinavyotoka ndani ya ardhi Allah anajua. Wama yanzilu minas samaa, na vile vinavyoteremka kutoka mbinguni Allah subhanahu wa ta'ala anavijua, ikiwa ni malaika, ikiwa ni makadara yake Allah anakuwa ameteremshia, ikiwa ni riziki Allah anakuwa ameteremshia, na vinginevyo Allah anajua ni vitu gani ambavyo vilivyoteremka. Wama ya'ruju minha, na vile vinavyorejea mbinguni Allah subhanahu wa ta'ala anavijua, ikiwa ni katika malaika, ikiwa ni roho zetu wakati wa sikufishwa, Allah anajua kama roho ya fulani ndio inapanda sasa, wala sio roho ya fulani. Jambo lenyewe sisi tumekaa tu hapa hatujui kitu gani kinafanyika. Nani ambaye atatuambia hapa msikitini roho yana ni katika hiyo wakati kwa anapanda? Malaika gani yuko anapanda katika hiyo wakati? Awe katika binadamu, katika majini, katika aina zote za viumbe. Hiyo ni ilmu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaonyesha kwamba ni yake peke yake ndio anajua. Dua ambazo tunazoziomba, hata tukikaa sote msikitini tu, kila mtu aombe dua yake. Nani atajua kwamba aliomba dua fulani ili tujue kwamba dua zetu zimepanda kwenye msikiti tu wa mara 13, leo ni dua 20, ni 50. Hakuna mwenye anajua jambo hilo. Na vile vile na matendo yetu yanavyorufaishwa ya kuinuliwa kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anajua vizuri sana yale anayopanda. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum, na Allah ndiyo yuko pamoja na nyinyi popote pale mtakapokuwa. Allah haji akakaa katika ligala lenu la uchafu na mabaya na matatizo, haiwezekani. Allah anazunguka vyote tunavyovifanya kwa elimu yake, popote pale tutakapokuwa, moyo wawili ndio kaleta kama kauli yake alivyosema katika aya ya suratu Al-Mujadila, ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, hakuna kikao chochote cha minong'ono ya siri ama ya dhahiri kitakuwa kimeandaliwa na watu watatu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atakijua, wala kikiwa kimeandaliwa na watu wanne Allah atakijua. Ndio maana aya anasema kwamba mkiwa watatu atakuwa wanne wenu. Kwa sababu gani? Yeye anajua yale ambayo mnayazungumza, na haya ni mambo tosha kuonyesha kwamba kinyume chake yeye Allah angesema kwamba kuna wengine wana uwezo wa kujua habari zenu mwe watu watatu. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, Hakuna kikao chochote cha siri chenye watakifanya viumbe katika viumbe, binadamu au majini au nani, isipokuwa wakiwa watatu Allah ni waine wao. Kwa nini nasema kwamba kuna wengine mfano katika binadamu tukiwa watatu, yeye Allah anaweza kuwa waine na jini akawa hata watano, kwa sababu atakuwa anajua habari zetu. Kwa sababu yeye huyo asiyekuwa katika hiyo sehemu hawezi kujua hizo habari, kwa sababu elimu yake haimruhusu yeye kuja kujua yale yanayopatikana hapo. Ndio maana Allah anaonyesha kwamba mkiwa watatu basi yeye ni waine wenu, kwa sababu anayasikia na anayaona na anajua yale mnayoyaficha katika vifua vyenu. Kinyume chake Allah hakuna yeyote yule atakayekuja kusikia siri yenu kama hamkumuita wala hayuko karibu yenu. Allah anakataa. Anaonyesha kwamba hili ni jambo ambalo amejipwekesha kwake yeye peke yake Subhanahu wa Ta'ala. Wala khamsatun illa huwa sadisuhum, na wala hamwezi kuwa mko watano katika kundi lenu mnapanga ya kupanga, isipokuwa Allah atakuwa wasita wenu, kwa sababu yote mtayazungumza kabla hamjatamka na mkishatamka Allah anajua tayari vile mnakusudia. Na wala idadi ikiwa chini ya hizo tumezitaja au ikiwa juu ya hizo ambazo tumezitaja, Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye kila yuko na mwe fasi popote mtapokwenda. Allah hana kwenye watu watamfichamia. Allah hana kwenye watu watamfichamia kwamba tukienda nafasi fulani tutafanya mambo yetu yasijulikane. Na hiyo ni siri, anatuonyesha kwamba hiyo ni elimu yake yeye peke yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa huwa ma'akum aina ma kanu wa ma'ahum aina ma kanu, Allah yuko pamoja na wao popote pale atakapokuwa. Wala Allah hajaonyesha katika Qur'ani nzima kwamba kuna wengine kiumbe mwenyewe anaweza akawa na watu na yeye haiko pamoja nao, haiwezekani. Ukiwa na sisi ndio utajua mambo yetu. Mwenye akusalia hapa hatajua hutuba izungumzia nini. Sisi tuko hapa, hata tutoke watupe pesa pale markazi leo wamezungumzia nini, hakuna mwenye atasema. Hakuna mwenye uko na uwezo huu, haiwezekani. Haiwezekani, haiwezekani. Hiyo ni ilmu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amejipwekesha kwayo, na ndio maana anatuonyesha kwamba kwa ajili yake ametuzunguka kwa ilmu yake, kwa mengi ambayo tunayoyaona na tunaishi ndani yemo, basi tujue kwamba yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala anayachunga matendo yetu, ameyazunguka vilivyo matendo yetu na anazijua nia zetu, kwani tunatenda hayo matendo, na atatulipa kwayo. Haviishii hapo, atatulipa kwayo, na tujue kwamba hisabu itatoea nzito. Kama mbele ya macho ya watu tumekaa tunaonekana watu wazuri, lakini ndani ya nafsi zetu kila mtu anajua kama mimi nimeoza, mimi nimeharibika, kazi yangu kuteta tu watu, kazi yangu mambo mazuri yote siyaoni yakitendeka, basi mwendo wa kwanza, hata wengine waliyatenda. Likiwa baya, ndio wa kwanza kuzungumza, mwe waharibifu, mwe ni hivi. Allah anaona vizuri, kwani unafanya hicho kitendo. Na hapo tutaileta hadithi ya Ibn Abbas radhiallahu anhuma, tuone namna gani watu wanastahili kweli kujua kwamba mambo yote yanayojiri katika ulimwengu Allah alishamaliza na yeye ndo aliandaa, na wala hakuna kiumbe yote yule ambaye atakuja kuyabadili. Hakuna kiumbe yote yule ambaye ana uwezo wa kuja kubadili yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshakupangia. Wewe kama una kichwa chenye hakiponi, jua kwamba Allah ndo alikuandalia. Wewe kama una matatizo ya kazi, jua kwamba Allah ndo amekuandalia. Tusikie hiyo hadithi ya Ibn Abbas, an Ibn Abbas radhiallahu anhuma qala kuntu khalfa an-nabii sallallahu alayhi wasallam yawman faqala ya ghulam inni uallimuka kalimat. Anasema huyo Ibn Abbas radhiallahu anhuma, siku moja alikuwa katika kipandwa cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ewe kijana, mimi ninaahidi kukufundisha wewe maneno na kuahidi kukufunza wewe ilmu, ujue mambo yenyewe labda ulikuwa haujafikirii na labda ulikuwa na shaka nayo, ulikuwa haujui hakika wake. Ihfadhillaha yahfadhuka, muhifadhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Allah bila shaka na wewe atakuhifadhi. Kumuhifadhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni akuone wewe katika maamrisho yake sawa na uwezo wako, na Allah asikuone katika makatazo yake moja kwa moja. Hapo utakuwa umemhifadhi Mwenyezi Mungu. Yahfadhuka, Allah atakuepusha na mitihani mbalimbali, Allah atakuepusha na fitna za watu mbalimbali, misukosuko mbalimbali ya washirikina, wachawi na wengineo, na watu wenye husda, kwa sababu wamejaa na wao vile vile kwa ajili ya maisha mazito na mingineyo. Allah atusamee na kukosekana kwa uchamungu. Kwa hiyo huyu bila shaka kama wewe ukiwa umemhifadhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, itakuwa sababu na wewe Allah aweze kukuhifadhi. Ihfadhillaha tajidhu tujahaka, muhifadhi Mwenyezi Mungu atakuwea ngao, utamkuta mbele yako. Kila utapomhitaji utakuta kisha kumalizia mambo yako. Mtu anakaa kichwa kinachoma, anatizama misukosuko imemjaa, ghafla anajikuta amepata jambo lenyewe alikuwa afikirii, na hili jambo unakuta ni katika ufumbuzi wa matatizo yake yeye.
Kwa sababu gani? Amemhifadhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Allah anakuja kumsaidia katika matatizo, kama kitavyokuja kusikia mwisho katika riwaya nyingine ambayo sio ya Tirmidhi. Alafu akamwambia fa idha sta'anta fasta'in billah, na vile vile utakapotaka wewe kuomba msaada wa aina yoyote, unataka msaada wa wewe kupona, unataka msaada wa wewe kupata kazi, unataka msaada wa wewe kufanikisha katika mambo yako, fasta'in billah. Allah, hii hadithi ya Mtume Muhammad sallama anaonesha vile vile kuja kukazia takrir, kuja kukazia huyu uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambao alijipwekesha kwao wala hakumpwekesha mwingine. Tuyasikia haya matukio fulani fulani ambayo ameyataja hapa. Ukitaka wewe msaada wa aina yoyote, msaada wa aina yoyote, usimkimbilii jini, usimkimbilii mganga, usimkimbilii shekhe, usimkimbilii nani, fasta'in billah. Msaada wako utafute kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa idha sta'adhta fasta'idh billah. Na vile vile ukitaka kukingwa wewe na madhara, kutaka kukingwa wewe na shirki, kutaka kukingwa wewe na matatizo mbalimbali yanayokukuta ambayo hayana mwisho, fasta'idh billah. Wewe jikinge kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala usikimbilie kwa yoyote katika viumbe wake, anajikatalia. Usikimbilie kwa yoyote katika viumbe wake. Lakini hapo hapo kabla tujaendelea, kwani hatuponi? Tunaombewa dua kila siku, hatuponi. Ndio maana shirki zikiingia tunasema wallahi alhamdulillah watoto wanapona. Hatutapona, tuko washirikina. Tutoe shahada mpya, tutibiwe ruqya za kisheria sawa na mafunzo ya Mtume Muhammad, tutapona. La sivyo mtawachokesha maimamu na mashekhe, watakusomeeni mpaka wachoke na hamtapona. Anakusomea saa 2, saa 3 uko kwa washirikina, saa 4 unarudi anakusomea, saa 5 ushakuwa kwa wengine. Haiwezekani wala hauwezi kupona. Kila mtu ahesabu nafsi yake na ajue kitu gani ambacho Allah anachokijua kwake, ili yeye aweze kupata nani shifa yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu amesema rahmatun lilmu'minin. Hii Qur'ani ameijalia kwamba ni shifa kwa waaminifu. Kwa hiyo mwenye asiyo mwaminifu anajijua mwenyewe katika nafsi yake, na asomwe msafu mzima na mtume hawezi kupona. Kwanza kila mtu abadilike katika